Kipindi cha mwaka mmoja. Kipengele cha kwanza ni uongozi. Uongozi ngazi ya kijimbo umekamilika kwa viongozi wote watano, na wawili tuko hapa, watatu wamebaki kule Dodoma. Kazi mahususi za utume. Kama sote tunavyofahamu, CPT katika ngazi mbalimbali inakabiliwa na majukumu kadhaa, lakini yote yakiwa yanalenga kwenye kutakatifuza malimwengu. Kwa miaka kadhaa utume wa CPT jimboni Dodoma ulilegalega kwa kiasi kikubwa na kutofanya kutosikika kabisa katika baadhi ya parokia ambazo hapo awali zilikuwa na uhai mkubwa wa CPT. Hivi sasa uongozi wa CPT umelenga kujikita kwenye kuhuisha na kuanzisha utume wa CPT kwenye baadhi ya parokia ambazo utume huo ulikuwepo na zile ambazo ni mpya kabisa. Namba tatu, mafanikio. Katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita tumeweza kuzifikia parokia 8 kati ya parokia 52 za Jimbo Kuu la Dodoma. Tumepanga uhamasishaji wa kupata wanachama na kueleza umuhimu wa utume huu kwa maendeleo ya kanisa na taifa kwa ujumla. Aidha, kamati tendaji tumefanikiwa kuongeza idadi ya wanachama kutoka 132 hadi 293. Nne, changamoto. Katika kueneza utume huu tunakumbana na changamoto kadhaa ambazo hapo awali zilikuwa zinasababishwa labda na maklero au maparoko, lakini sasa hivi tumegundua kwamba changamoto nyingi zinasababishwa na baadhi ya viongozi wa halmashauri za walei parokiani na hususan makamu wenyeviti ambao ndio na majukumu ya kuvilea vyama vyote vya kitume katika parokia husika. Baadhi yao wamejikita kuvisimamia vyama ambavyo wao ni wanachama na hivyo kutopitilia umuhimu vyama vingine vya kitume. Vile vile migogoro kati ya viongozi wa halmashauri za walei parokiani inarudisha nyuma juhudi za vyama katika kuviendeleza vyama vya kitume ikiwepo CPT. Mpaka sasa CPT Dodoma hatujajikita kwenye kutekeleza kazi mahususi za utume kutokana na kujikita kwanza kuisha na kuanzisha utume kwenye parokia mbalimbali. Hata hivyo, tuko kwenye maandalizi ya mpango kazi wetu kwa miezi 6 ya mwaka ujao, yaani Januari mpaka Juni 2025. Lakini pia tumekuwa tunashiriki kwenye matukio mbalimbali ya kijimbo, hasa yale yanayohusisha vyama vingine vya kitume ngazi ya jimbo, pamoja na maagizo mbalimbali ambayo yanatolewa na uongozi wa jimbo. Hitimisho, tunaushukuru uongozi wa CPT Taifa kwa jitihada zao za kuhakikisha kuwa utume wa CPT Dodoma unainuka tena ili uendane na hadhi ya makao makuu. Tunawashukuru kwa kutumia muda wenu hasa kuja kututembelea na kubadilishana mawazo kuhusu mikakati mbalimbali ya kuhamasisha utume huu muhimu kwa maendeleo ya kanisa na jamii kwa ujumla. Tuna imani kuwa kwa ushirikiano huu pamoja na viongozi wa kanisa jimboni Dodoma na halmashauri za walei, basi tutafikia malengo yetu. CPT
Mungu kwanza.
Mungu kwanza.